Wafugaji wazawa sasa wanaweza kuongeza uzalishaji wao wa maziwa na nyama kufuatia kufikiwa kwa teknolojia mpya na ya kisasa zaidi ya uhamilishaji ambayo imefanyiwa utafiti wa kina kutoka nchini Marekani na Brazil. Akiongea katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea jijini Dodoma, meneja mkazi wa Urusi Tanzania Bwana Edison Mfuru aliyesema kuwa teknolojia hiyo inahusisha kuchanganya mbegu za ng'ombe wa asili na mbegu za kutoka Marekani na Brazil, ambapo hupelekea kupatikana kwa ng'ombe chotara mwenye uwezo mkubwa wa kuzalisha maziwa na nyama.
Katika maonyesho haya ya mwaka 2024 ya Nane Nane, sikukuu za wakulima, Eurus Tanzania imekuja na teknolojia ya uhimilishaji. Tunapoongelea uhimilishaji, kwa Kiingereza inaitwa artificial insemination. Tunatumia mbegu zilizoko kwenye mrija, wengine wanaita mbegu za chupa, lakini ni mbegu zinazotokana na madume bora kabisa yaliyothibitishwa duniani kote. Hasa sisi mbegu zetu zinatoka katika nchi ya Marekani, Canada na Brazil. Na ndio sasa sisi tunakuja nazo hapa leo kwa ajili ya kuboresha mbari za wafugaji wetu. Yaani wale ng'ombe wetu tulionao tunapandisha katika na mbegu za madume mazuri haya kutoka katika nchi hizi ambazo zimeendelea, ili kwamba tupate watoto chotara ambao wataleta faida kubwa katika terms ya maziwa au nyama. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokuja nacho kwa wafugaji mwaka huu wa 2024 katika maonyesho ya Nane Nane.
Okay, tofauti labda ya mbegu hizi za kwetu za asili na hizo za kwenu ni nini? Uzalishaji wa ng'ombe au amini wa maziwa na nyama ukoje?
Wote ni ng'ombe, tusisahau hilo. Lakini shida hapa ni tija katika uzalishaji wa ng'ombe. Unajua ng'ombe ni biashara, tusisahau hilo. Hilo ndio jambo la msingi kabisa. Ng'ombe ni biashara. Unapomfuga ng'ombe anatakiwa akuletee faida. Sasa faida inatokana na nini? Faida inatokana na mapato mengi ukitoa matumizi, kile kitu tofauti pale kinachopatikana. Sasa kinaweza kikawa ni faida au kikawa ni hasara. Sasa hawa ng'ombe wetu ambao wakizaliwa wanachukua miaka 5 mpaka kufikisha kilo 400, na wengi wao hawafikishi kilo 400 ambazo zinatakiwa katika ng'ombe wa nyama, au wanatoa lita 1 au lita 2. Sasa hiyo haiwezi kukuletea faida katika biashara hii ya ufugaji. Kwa hiyo tunahitaji ng'ombe wa maziwa anayetoa maziwa lita 10 kwenda mbele, ili kwamba mapato yanayotokana na ng'ombe huyu ukitoa matumizi uweze kupata faida. Sasa tunaleta sasa ng'ombe ambao mbegu za ng'ombe zitakazo improve, zitakazofanya hawa ng'ombe wa kwetu wa kienyeji ambao ni ng'ombe wazuri. Sitaki kusema kwamba ni ng'ombe wabaya, ni wazuri kwa sababu wameweza kuvumilia mazingira yetu. Sasa tukiwa cross na hawa mbegu za hizi tunaziita za kisasa, tukiwa cross tunapata machotara ambao wataweza kuvumilia mazingira yetu, lakini pia wataweza kuwa na maziwa mengi ambao sasa tutapata tija kutokana na yale matumizi ambayo tumeweka pale. Hilo ndio tunaloleta. Kwa hiyo sasa nitumie fursa hii kuwaalika wafugaji wote katika maeneo haya ya Dodoma, Singida ambao wanahudhuria katika maonyesho haya hapa Nzuguni Nane Nane Dodoma. Karibu kwenye banda letu la Eurus, liko katika hili jengo la kwanza la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Njoeni mpate elimu. Hapa inawezekana nimezungumza vitu vichache, lakini karibuni mtapata fursa ya kujifunza zaidi. Tuna wataalamu wetu hapa au uhimilishaji wa upandishaji, utapata elimu nzuri zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma. Asante sana.
Lakini pia mmoja wa wananchi aliyetembelea banda la kampuni hiyo alisema teknolojia hiyo itasaidia kuwanyanyua wafugaji wengi kutokana na ufanisi wake.
Marekani pamoja na Brazil inaweza ikawasaidia sana wafugaji kuongeza uzalishaji wao. Tumeona pia hata kwenye ng'ombe wa nyama tunaambiwa kwamba hizi mbegu zetu za asili pengine labda maximum zinaweza zikatoa mpaka kilo 200, lakini ukiweza kufanya cross breeding ambao wameielezea Eurus unaweza ukapata ng'ombe mwenye hadi kilo 1000. Kwa hiyo nadhani jambo zuri ambalo wafugaji wakiweza kulichukua na kulifanyia kazi itawasaidia kuboresha sekta ya uvuvi, kuboresha uzalishaji wa mazao ya ufugaji pamoja na kuboresha maisha yao kwa ujumla wao, kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakiwa na ng'ombe wengi sana lakini hawana tija.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.